Suruali. Nilipomaliza kutoa suruali, akaniambia atajipaka mafuta na mimi na nipake. Nikienda kwa choo huwa choo yangu ilikuwa inapita haraka haraka.
Niwekilye nde nombikia niu niwie namwivena uu namo masperms make makila.
She did not take this as a very difficult matter.
Hardly a day passes without a heart-rending media report about a minor losing his or her innocence through defilement, sodomy, rape, or incest. Parents in Makindu, Makueni County are up in arms following a sodomy case involving three pupils.
Tumwe tunambia ona weekend tunetawa no mwalimu usu makuthuni na tuyithia. Kwa ila walecha kana. Ila walecha kana kalika kithekani no mana bala kai. Tuyata kwe tusuvie ciana. Na wise wisuvia ciana saa 8 cia utuku cia muthenya ila ciivika utwike nuthiwa. Kwaku gikawetwa ngali.
15-year-old Dennis Mutiso, not his real name, has a dark and terrifying secret, one that involves his mathematics teacher. It all began one evening when Mr. Kasoa requested the boy to remain at school while his fellow pupils went home.
Siku ya kwanza huyu mwalimu kuniita, nilikuwa class 7 term ya pili. Akaniambia tukitoka kucheza volleyball games, akaniambia uachwe nikuoneshe kitu hesabu. Nilipoacha akaniambia nataka utoe short alafu nikupake mafuta hapa. Nikamwambia hapana, hiyo kitu siwezi. Akaniambia haya basi chukua mfuko wako na ukimbie uende nyumbani. Nilipokimbia kesho yake akakuja kwa darasa akasema, akaandika hesabu. Nilipofanya nikakosea. Akaanza kunichapa sasa. Akanikanyanga na mimi nikakimbia, nikatoroka nikaenda nyumbani.
Despite the Ministry of Education banning tuition and preps, Kai Primary School defied the order and coached pupils of class 6 to 8 during midterm breaks and on weekends. It's during this period that the horrible act took place.
Ilikuwa siku ya midterm one. Huyu mwalimu aliniita staff room akaniambia watoto wakienda nyumbani niache. Hiyo saa zikifika saa 6 akaniita staff room. Akaniambia sina deal tulipanga. Nikamwambia ndio. Akaniambia tuende staff room. Aliponipeleka staff room akaniambia nitoe suruali. Nilipomaliza kutoa suruali akaniambia atajipaka mafuta na mimi na nipake. Alipomaliza kunipaka akaniambia nikae mahali, nikalie mahali kwa meza. Nilipokaa kwa meza ndipo na hiyo kitu yake aliniweka na kwangu. Mimi nilisikia uchungu. Nilisikia uchungu nikamwambia. Nilipomwambia akaniambia ningojee. Ningojee amalize kufanya hiyo kitendo. Tulichukua kama 10 minutes hivi. Alipomaliza akaniambia nivae nguo na niende nyumbani.
Another pupil, Brian Kimeu, again not his real name, also went through the hands of the same teacher.
Hiyo siku aliniita akaniambia yeye akanifungua, akaniambia wacha niangalie yako inatoshana hivi. Akaniambia hata wewe angalia yangu. Nikiangalia akaniambia, wewe ni mzee. Akaanza kuniita mzee mwenzangu. Akaniambia ninyonye yake. Mimi nikakataa. Akaniambia ninyonye lazima. Mimi nikanyonya.
He was too traumatized to talk about what he went through.
Sikuambia mtu. Mimi nikanyamazia.
The incident left him not only with a psychological scar, but also a physical one. A normal visit to the toilet, for example, has now become a painful experience as he cannot hold his stool anymore.
Nilikuwa nikienda kwa choo, nikashindwa kwenda kwa choo.
Nikienda kwa choo huwa choo yangu ilikuwa inapita haraka haraka.
Once a promising pupil in his schoolwork, the experience has weighed down on his grades, which have been on a downward spiral since then.
Kwa masomo sipati vizuri kwa hii kitendo huyu mwalimu alinifanyia. Tulifanya mtihani ya end term, sikupata vizuri. Hata darasani tulisoma. Unajua yeye alikuwa akitufunza hesabu, mwalimu mwingine akachukua hesabu. Tukisoma hivi nafikiria hiyo kitendo.
But the perpetrator was not done yet. His next prey would be Noel Kio, whom he threatened to kill if he ever revealed their little secret.
Ĩĩ nĩsitambotia mũvuko ilasi kana tareleasiwa tũthi twose na ĩndĩ tĩnũke. Nathi noosa nũndũ aenda ambatĩte na kyoonĩ. Ambĩa nĩmwetelange vu staff room. Ĩla namweteelile vu staff room nĩw'o wookie ambĩa nũkwenda nĩmwonge mbaki yake. Nakwa nalea namwĩa aiee. Ambĩa nĩ lazima. Nathi atũngĩa mũomo. Na ambĩa ethĩwa ti eke ambikie mbaki yake vaa kĩtimba kwakwa. Nakwa nalea. Ambĩa nĩsembe nĩnũke ndikatavye mũndũ. Ĩla ngaweta akakĩta ũmbũa. Nĩnavindya.
This then became a habit. The perpetrator would repeat the cycle over and over again, using crude means to penetrate until one of the victim's parents found out.
Ambĩa we ndũkĩw'e wĩvakaa mauta kana mũtĩ wĩtawa mũkalawa. Athi ooka atanyukĩte mũkalawa. Nĩw'o wangwatie kĩnyasa kyakwa kya sukulu ambingũa. Na ambĩa nĩkumane nalea angwata angumany'a. Na avaka vaa mbaki kwake na ambaka vaa kĩtimba kwakwa. Nĩwekilie nde na ũmbĩkĩa. Nĩw'o nĩuie mbu namwĩa ve na woo namo masperms make makĩla. Ĩngĩ nekala esa ũmbĩta ĩngĩ matukũ 22 mwei ũũ wa katano. Ambĩta nĩw'o wambĩie nĩthi vu staff room namwĩa namũkũlya kana nenda ũmbĩkĩa ũla ũndũ. Na ambĩa aiee nĩmweteelange vu. Nĩnavika vu staff room namweteelanga. Nĩw'o wookie ambĩa enda nĩmwonge mbaki. Namwĩa aiee eke nĩnĩkalate nĩneteelete mũsyĩ. Alea. Angwata kya lazima. Ambĩa nĩmwonge. Nyie namwonga nũndũ vai ĩngĩ otherwise. Namwonga nake ambĩa eka ngakwa ngwonge ĩndĩ wĩ ĩndĩ nakwa nĩw'aa. Nalea angwata kĩnyasa ambingũa ambonga. No ambongie na nyie neew'a mũyo.
I visited the alleged perpetrator at his home and put the allegations to him.
No, she did not take this as a very difficult matter. In fact, she was giving me advices. Ananiambia, "Enda tu, hata ukimaliza miaka 10 utanipata." Na nilienda tu na nikampata. Although sikumaliza muda mrefu. Nilimpata.
A section of the villagers around here are said to be rooting for the perpetrator.
Tena inasemekana ni kama tunaharibu shule. Kwanza mimi, inasemekana mimi naharibu shule. Na kwanza nilisikia maneno ingine kutoka kwa walimu ikisema ya kwamba huyu mzazi angekuwa ni wa huko kwetu, angekuwa sasa ameshafukuzwa kwa shule na apewe mtoto wake, waende kabisa na atoke hapa, maana huyu mzazi anaharibu shule.
Makueni Deputy Governor Adelina Mwau got wind of the incident but was further angered by reports that a section of villagers allegedly sympathized with the perpetrator. She held a public baraza with the community.
Kwa nonwe vaa mũndũ ũkwasya ala maendie kũweta syana syĩ nthĩnie mene ĩkosa. Na etha mwĩw'a nthoni ĩ, etha mwĩw'a nthoni ĩ, na maũndũ asu mekĩkĩte ĩ, mwĩka ata nũndũ ũmũnthĩ nĩ mwana waku? Ũnĩ noimanya syana isu syĩ 14 syana nimanyĩĩtw'e kana ikwĩkawa ata? Unyama mwingi sana. Mũndũ ũla ũkwenda kũvitha maovu asu, chuma chake kimotoni. Yes. Sexual Offences Act yĩasya we ũvithie wĩ ũmwe wa ala mekĩte naĩ. Hii sio kitu ya kuchukua kwa mzaha. Na ithyĩ ta silikalĩ ya Makueni twĩasya lĩlĩ, andũ ala alimũ ala me vaa mekwenda kũprotect mwalimũ ũsu, nĩtũũmosea hatua.
Mr. Kasua was eventually arrested following outcry from leaders and parents.
At the Makindu Law Courts, he was charged with committing a sexual offense. After 4 months of trial, he was sentenced to 9 years imprisonment for the first victim and another 15 years for the second victim. The court is expected to determine the verdict of the remaining cases this December. For years now, Mwau has been in the forefront fighting against sexual and gender based violence.
It can't be over with cases like this from Kai. Those three boys, we've heard them speak. So it's not yet over. But what puzzles me is that we do not want to talk about it. You heard when we had the baraza. Parents were actually accusing the mother of the survivor. They are actually isolating the mother of a survivor. It's not yet over. We must say it must stop. We must become advocates. We cannot hide this anymore.
Her work towards realization of a just society triggered a 5-year collaboration between the county government and the Nairobi Women's Hospital Gender Recovery Center to fight defilement.
We have signed an MOU with Nairobi Women's Hospital. We have signed an MOU with Equality Now. Equality Now is also an international organization that actually works to create safe spaces for our children. And one of the things I'm going to take an initiative on is these boys of Kai, these young, young boys of Kai, getting to be moved to a different school, given psychological support, the parents also getting psychological and emotional support, because this is an act that makes one feel really, really dehumanized. Because we can do development, we can build roads, we can do agriculture, we can have food security. But if our children are not safe, if our women are not safe, if our girls are not safe, if our young boys are not safe, we are building development that has really no human support. So we need to actually, every person of Makueni and Kenya need to take these issues very, very seriously.
The county has set up a gender recovery center where victims of domestic violence are treated and immediately booked for surgery.
When they come to the center, I take them to the casualty. We clerk. After clerking, we go to the lab for lab samples. After going to the lab, I bring them back to the center for counseling. We do counseling one-on-one with the survivor and also counseling to the caregiver because they are all traumatized.
The Makueni Recovery Center, located at the Makueni County Referral Hospital, has no distinct label or sign on the door, a move meant to avoid attracting unnecessary attention to the center. This helps provide a private space for patients in their healing process.
This is part of the facility because when the survivors come, they get everything from the facility, whereby the services that I give, they are medical.
There are not many rooms here, but the walls bear testimony of the start of the journey to recovery for many victims of gender violence from all ages.
I want to congratulate Makindu Law Court. I want to congratulate Kilungu Law Court because we have had judges that are doing a wonderful, wonderful job. And I also want to congratulate teachers that have come out to become advocates of issues of sexual and gender-based violence in our schools.
Evelyn Mutanu, Reporting from Makueni County,